Kama mbinguni ambako Mungu anakaa na kuna amani yote, and yet kulikuwa kuna vita. Sembuse kwenye maisha yako. Na vita ilikuwepo kwa sababu moja tu, kulikuwa na kidudu mtu kule ndani, ambacho hicho kidudu mtu sasa hivi kiko duniani. So there is no way ukakaa na amani wewe. That's why ili uwe na amani lazima umjue. Paulo anasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Kwa sababu katikati ya maisha yetu, katikati ya familia zetu ziko nyoka ambazo hatuzijui. Je, si Biblia yako inayosema adui wa mtu ni watu wa nyumbani kwake mwenyewe? So you never know who is snake of your family. Ni mtu wa nyumbani mwake mwenyewe. Mnaweza kawa mnamlisha mtu, mnamsaidia mtu, mmemsomesha, mmempa maisha, kumbe it is the snake of the whole family. Je, nyinyi hamkuona kwenye maisha yenu kwamba mtu aliyesaidiwa na mama na baba ndo amegeuka kisu na mwiba kwenye hiyo familia? Sio kila ndoto unayoota ya nyoka ni kwa sababu nyoka sijui ni nini. No, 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 no. Sometimes God is showing you in your bloodline, in your life, there is a devil that is hunting you down.